40440 account Daka amount.
Nitakuja kwako utaje, alafu yeye ndio tupokee simu.
Cheza na shilingi 20 hadi shilingi 2,000 na ushinde mamilioni.
Haya. Alafu baadaye mwisho huko mtataja contacts.
Daka mita kuwa bingwa.
Yes, okay. Mtu akitaka kuwafikia.
Nani mkali? Ngangari wao.
Haya, naona jamaa ameanza kupiga simu. Fanyeni subira kidogo tuwasikilize hawa vijana, kitengo cha nani mkali, dakika moja moja, alafu tupokee simu. Na pia zuia hapo hapo, ndugu John Munyao atawapa nambari zake za mawasiliano, mnaweza mkamfikia kwa ushauri zaidi na saha kipindi hiki cha likizo. Na pia Zefania Musheria, wataka kuwa mwandishi, wataka kuwasiliana naye pale Mac, atakueleza nambari za simu, utaweza kusema naye. Lakini sasa hivi kabla kupokea simu za wasikilizaji, kitengo cha nani mkali, karibia sana dadangu, jitambulishe jina, chuo, alafu uendelee.
Jina ni Edith Kaleria, chuo cha ICS.
Sogeza karibu mic. Hapo. Endelea, dakika yako moja.
Shukran za dhati mtazamaji kwa kuzidi kutegea. Mara tena karibu katika habari za Radio 47. Rigathi Gachagua achana mbuga baada ya wahuni kuzua uvamizi kwenye matanga aliyohudhuria Limuru katika kaunti ya Kiambu. Naibu wa rais wa zamani alikuwa amehudhuria hafla ya mazishi ya marehemu Erastus Duati almaarufu Mwene Limuru, wakati watu wanaoshukiwa kuwa wahuni walibadhiri hafla hiyo na kuwaacha watu kadhaa na majeraha. Katika video iliyoonekana kwenye wavuti wa tuko.co.ke, ghasia zilitukia baada ya wahuni kuanza kutikisa hema ambapo aliyekuwa naibu wa rais na washirika wake walikuwa wameketi, akiwemo seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa. Punde Gachagua alipoalikwa kuhutubia waombolezaji, kundi la wenyeji lilianza kujaribu kung'oa hema hilo, hali iliyowafanya waliokuwa ndani kukimbia nje kwa hofu. Baadhi ya waombolezaji walirekodiwa wakitoroka kwa ajili ya usalama wao, huku makundi hasimu yakihusika katika mabishano makali yaliyosababisha ubadhirifu wa mali ya dhamana. Wakati wa kisa hicho cha machafuko, gari lililoripotiwa kuwa la Rigathi Gachagua pia liliharibiwa. Picha ya eneo la tukio inaonyesha dirisha jeusi la nyuma la Toyota Land Cruiser likiwa limevunjwa.
Naam.
Baadaye Gachagua na waheshimiwa wengine walitoroshwa kwa usalama wao.
Unaweza ukamalizia hapo tayari. Sakwa njoo.
Nimekuwa wa kwako Bi Edith Kaleria.
Tayari picha tu. Njoo njoo hivi mwalimu Sakwa ongee na Kaleria kabla hajaondoka. Unamwambia nini?
Una uwezo eh? Ni Kiswahili chako tu utapigia msasa kidogo tu. Kuna baadhi ya maneno unatumia ndivyo sivyo, lakini una uwezo tena mkubwa sana. Ni Kiswahili tu. Kwa hivyo soma vitabu, sikiliza vipindi kama hivi, una uwezo.
Nitampa zawadi riwaya Vumba, alafu kama ubadhirifu pale, nafikiri alikuwa analenga uharibifu na masuala kama hayo, na pia lugha anayoitumia tunajua ndio alitimka, lakini tusema alichana mbuga. Niliona hata wengine waliandika alikimbia kama mburukenge. Hiyo ni kuweka hisia kwenye habari.
Nani alikimbia kama burukenge?
Unamwambiaje Zefania Mshiri?
Nimependa sana mpangilio wake wa insha, namna ambavyo utiriri wake umejitokeza pale. Kwa hivyo yeye na uwezo vile mwalimu mwenzangu amesema kwamba huo utiriri upo na upangilio wako wa maudhui yamejitokeza wazi kwamba tumepata habari kamili kuhusu vile ambavyo ulikuwa umeandika insha yako.
Umehongerwa, eh? Ni mwanahabari huyo mchipukizi. Haya, dakika moja,